Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Ezden Jumanne. Naam, nataka kuliongelea kidogo hili swala la kukosa confidence. Yaani tuseme kukosa kujiamini, kushindwa kujiamini au lack of confidence. Kwa mimi ninavyofahamu, labda nianze kuelezea kidogo kwanza confidence ni nini. Ninavyoelewa naona confidence ni ile hali ya kujikubali, yani tuache tu kujikubali, yani hasa hasa kuamini kwamba mimi naweza kitu fulani, au nina uwezo fulani ndani yangu, yani ninaweza kupashu kitu fulani na kikawezekana. I can accomplish something. Hiyo ndio confidence, kwamba unayo, afu unajua unayo, afu unaamini kwamba wewe unaweza kuitumia. Hiyo ndio confidence. Ndio maana mtu haogopi kufanya kitu fulani. Sasa kuna watu wengi wengi tu sana, especially vijana wengi tu sasa hivi hawana hiyo confidence. Ikija hata kwenye masuala ya self expression, labda kujieleza, mtu ukimsimamisha mbele ya watu tu unaanza kuona tatizo. Na sio tu hapo, imeenda mbali sana kiasi kwamba inahusiana sasa hivi, ni connection kubwa hata kwenye maendeleo ya mtu kimaisha, yale mafanikio kwenye maisha, kwa sababu confidence ina connect kila sehemu. Kwa sababu pia kumbuka, mafanikio mengi yanakuja kwa kuzungumza na watu wengi. Unavyo connect na watu wengi ndivyo ambavyo unaweza kukutana na mtu ambaye anaweza kuconnect sehemu kwenye kitu fulani kikakuletea mafanikio. Kumbuka mafanikio yako yapo kwa watu wengine. Kwa hiyo it's all lies on how you connect to other people and how you talk to other people. Kwa hiyo kama kuna lack of confidence, hapo kuna tatizo kubwa sana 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 sana. Okay. Moja ya vitu hivi nafikiri kuna kitu mimi naweza kuita kama low self esteem. Yaani ile hali ya kutojikubali, kuwa mwoga mwoga, lakini sasa inachangiwa na nini kitu kama hiki? Unakuta mtu anakuwa na low self esteem kutokana labda na malezi aliyokulia, amekuwa akilelewa kwenye familia ambayo na hili jambo ni kubwa, labda mzazi mkali sana. Mara nyingi kuna kina mama wengi wapo hivyo, mkali, anafokea mtoto sana kwa makelele, hata kitu kidogo, wewe nimesema siri ile, hey, hey, unamshtua. Anakuwa hivyo katika hali hiyo, anakuwa muoga moja kwa moja. Yaani hata akija kuwa mkubwa anakuwa anakosa ule uthubutu wa kujaribu kufanya kitu fulani. Kwa shangaa, mtu fulani mbona mkimya, mpole, muoga? Yaani kuna upole afu kuna uoga ule wa kijinga, yaani mtu mjinga, yaani unaona huyu anaweza kufanya kitu hapa lakini anashindwa. Sasa kuna hiyo low self esteem, lakini inachangiwa na vitu vingi sana kwenye maisha, ambapo mtu anakuwa depressed. Mara nyingi mtu anakuwa na mawazo. Mawazo pia yanaweza yakakufanya ukakosa confidence. Ushai kuona mtu yeye mwenyewe tu kwenye kichwa chake akifikiria tu kwamba labda hapa sijui atanionaje hapa, tayari inaua ile self esteem, inaua ile confidence ndani yake, anashindwa kufanya kile kitu kwa sababu yeye mwenyewe ameshapitisha na kuona kwamba hapa sijui inaonekanaje, sijui atanichukuliaje au vitu kama hivyo. Lakini kumbe anatakiwa tu kuplay hapo upstairs, ni kiasi cha kubadili tu mawazo yako na kila kitu kinabadilika. Na kitu kingine, mambo kama aibu. Aibu sasa, aibu na kukosa kujiamini ni vitu viwili tofauti. Aibu ni kitu kingine ambacho mtu yani anaogopa tu kufanya kitu fulani labda mbele ya watu fulani. Nafikiri nayo inaweza kuwa ina maelezo yake, lakini aibu nayo inachangia mtu kupoteza confidence. Akiendekeza sana aibu inachangia. Hasira pia zinachangia. Unakuwa na hasira sana, unajikuta sasa mara nyingi unapoteza nafasi ya kuexpress vizuri kile ambacho ulikuwa nacho. Kwa mtu wa kupanic panic kila saa, kupanic na hasira naomba niweke pamoja kwamba hii pia inaweza kuwa inachangia. Lakini matukio mengi ya utotoni kama nilivyogusia pale mwanzo, nafikiri hili ni naona ni kubwa na ndio linabeba nafasi kubwa sehemu kubwa. Tunaweza kushindwa kuwalaumu watu wengi kwa wanayoyafanya leo, huenda ni kwa sababu ya sehemu walizopitia. Lakini kuna habari njema kuhusiana na hii self confidence. Mtu kujiamini na kuwa mtu wa kuthubutu kufanya vitu. Habari njema ni kwamba inawezekana ukiamua. Ukiamua kabisa kwamba mimi nataka kuwa mtu mwenye confidence, inawezekana. Very simple. Kuna vitu unaweza ukaanza kusoma, kufundishwa, kuzungumza na watu. Utaanza kusoma vitu fulani, vitaanza kukujengea vitu fulani kichwani. Okay, utaanza kuona hivi, then utaanza ku-apply hizo knowledge ambazo umesoma kwenye vitabu. Uanze kuzungumza na watu wengine, uanze kuzungumza na watu taratibu, unaanza taratibu, utaona. Yaani kuna vitu vingi sana, lakini ni zaidi tu ya kuelezea hapa. Kwa yule ambaye anahitaji, labda unajua ukitafuta mtu kama mimi naweza nikakupatia zaidi ABCs ya jinsi ya kufanya hiyo. So self confidence ni tatizo bado kwa vijana wengi sana, lakini habari njema ni kwamba inawezekana. Na unaitibu vipi haraka? Ni kujitambua kwanza. Ukishajitambua kwamba kweli mimi na tatizo hili, basi wanasema ukijua tatizo umeshalisolve nusu yake. Ezden hapa.